Kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Matthew chapter number 25 verse 35. Wacha nisome. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninyeshwa, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Nataka tuongee kuhusu nilikuwa mgeni nanyi mkanikaribisha. Katika Biblia kuna mahali katika Biblia kuna mama mmoja alimkaribisha mtumishi wa Mungu, na wakati akiondoka huyu mtumishi wa Mungu alikuwa akipita hapo kila siku anaenda kuhubiri. Sasa basi yule mama pamoja na bwanake akamwambia, huyu mtumishi anapitanga hapa kila siku, basi wacha tumtengenezee mahali hapa, akae hapa mpaka amalize kazi zake zenye anaenda akifanya huko, ama kuhubiri kwake kwenye ambako anaenda akifanya huko. Na walifanya hivyo, wakamkaribisha. Walipomkaribisha wakawa wanamlisha, wanamnyesha, yani wanamtreat kama mgeni wao, na ni mtu mwenye tu walijua kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu. Ikafikia wakati sasa amemaliza shughuli, yule mtumishi akawa anaondoka hapo, anaenda kwake ama anaenda mahali kwenye ambako alikuwa anaishi. Alipokuwa ni kawaida ya mgeni, wakati kama anaondoka anaaga, akawauliza, jameni, mnataka nimfanyie nini? Wale wakasema, sisi huwezi ukatufanyia lolote kwa sababu sisi tuna kila kitu. Kama ni mali tuko nazo, kama ni manyumba tuko nazo, kama ni utajiri wowote tuko nao. Sasa sisi hatutaki lolote. Lakini yule mtumishi wa Mungu akawaambia, hapa nimeona hakuna mtoto. Sasa basi kufikia mwakani utakuwa na mtoto. Kukaribisha mgeni. Wakati mwingine kukaribisha mgeni katika nyumba yako ama katika mahali kwako, huwa umekaribisha malaika. Wakati mwingine kukaribisha mgeni katika mahali popote unapoishi ni kama umemkaribisha Yesu Kristo katika nyumba yako, kwa sababu Biblia inasema, Yesu akasema, kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninyeshwa, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Sasa basi hapa kwa mgeni mkanikaribisha, wengi wetu tumefail sana sana. Tuna practice hapa, nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Hapa wengi wetu tuna practice, of which it's good. Hapa nilikuwa na kiu mkanipa maji. Wengi wetu tuna practice hii. Lakini hapa nilikuwa mgeni mkanikaribisha, hapa ndo kuna kizaazaa. Wengine wanasema mimi nitakaribisha mtu kama huyu, pengine hata ni mwizi. Yesu alisema nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Sijui Kiswahili vizuri, lakini I think kuna different ama hakuna different between a stranger and a visitor. A stranger inamaanisha huyo mtu ni mgeni mkamilifu, na a visitor ni mgeni. Sasa wote walikuwa classified kwa jina moja la ugeni, like nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Ona, hakuna siku utakaribisha mgeni ujilaumu. Hata kama hutapata malipo siku hiyo, lakini kuna siku utalipwa, either wewe ama watoto wako. Maana hapa Biblia inasema nilikuwa mgeni nanyi mkanikaribisha. Leo hii mkaribishe Yesu katika maisha yako, mkaribishe Yesu katika shughuli zako Nawe utaona tofauti. Ukimkaribisha Yesu katika mambo yako, tofauti utaiona. Kama kulikuwa like, unajua Yesu akiingia mahali ni miujiza inafanyika. Kama hapo kuna magonjwa, magonjwa yatahama. Kama ni kuna umaskini, umaskini utaishia, utakwenda zake. Mimi nakwambiaje? Kumkaribisha Yesu katika maisha yako ni jambo la busara. Nasema hivi, kumkaribisha mwenzako ni sawasawa na kumkaribisha Yesu. Maana huenda yeye ametumika kama malaika kuja kutatua vitu zako, lakini wewe unaweza ukaona sasa huyu amekuja na mimi hata sina chakula, huyu amekuja hata mimi sina kitu fulani, huyu sasa amekuja kufanya nini, mimi hata simjui. Biblia inasema nilikuwa mgeni nanyi mkanikaribisha. Ona, mkaribishe Yesu katika maisha yako. Mkaribishe hata jirani, yaani mgeni. Sijui hii neno ugeni liko namna gani. Mgeni I think ni mahali, ni mtu mwenye ambaye ni mtu ambaye hajulikani, ama pengine uwe unamjua na humjui in details, lakini unaamini ya kuwa huyu ni binadamu kama mwenzako. Kwa sababu hapa ya kuwa nilikuwa na njaa nanyi mkanipa chakula haimaanishi kuwa yule mwenye njaa lazima uwe ni ndugu yako mwenye unamuona kila siku. Hapana. Wengi wetu tunalisha watu ambao hatuwaoni. Tuna support by sending funds. Hatuwajui lakini tunawasupport. Hatuwajui lakini tunatuma pesa wanunuliwe maji. Sasa basi, huyu mgeni pia lazima tumkaribishe. Kumkaribisha mgeni ni sawasawa na kukaribisha malaika katika nyumba yako. Na hata kama huyo mgeni alikuwa na ajenda zake, Mungu hata mruhusu kutekeleza hizo ajenda zake za kisiri ama za kichawi, hata mruhusu. Sasa basi, jifunze kukaribisha wenzako. Jifunze kukaribisha wenzako. Uwabebe kama hao, kwa sababu hapa hii kuwa nilikuwa na njaa nanyi mkanipa chakula haimaanishi huyo mtu lazima awe ni Mkristo mwenzako, ama haimaanishi huyo mtu lazima awe ni ndugu yako. Hapana, ni yeyote. Hii kitu ilikuwa classified namna hii. Nilikuwa mgeni nanyi mka. Unaweza kuona mtu amekuja kwa nyumba yako, umemkaribisha vizuri. Wakati anaondoka akaona hapa kuna kitu kinakosekana, na yeye si mtoto ama yeye hana upungufu wa kiakili ya kuwa asijue kuwa hapa kuna kitu fulani. Atatoka hapo ama atakutamkia maneno. Hayo maneno yanaweza kuwa ya baraka katika maisha yako. Ona, jifunze kutokana kwa yule mama. Yule mama alipomwambia bwanake, hawa watu ni tuwape sehemu ya juu wawe watakula na kulala, ili wakiamka waende shughuli zake za mahubiri. Hawa watu walikuwa ni wageni, na mama akakubaliana na bwanake akafanya hivyo. Alipofanya hivyo, wakati wale watu wamemaliza kila kitu ama wamemaliza mikutano yao, wakarudi kwa yule mama. Imefikia wakati wanaaga, wakamwambia mama ama wakawaita wote wakaambia tuwafanyie nini? Hebu nataka ujifunze kitu. Wewe uko na kila kitu hapa, umehosti mtu mwenye ambaye huyo mtu baada ya kuwa sasa yeye anaondoka akuulize tukufanyie nini? Mama yeye akasema, mimi hapa tuna kila kitu. In fact hii nyumba siku rent, hii nyumba ni yangu. Huu tajiri wote wenye unauona huu ni wangu. Lakini Yule mtumishi wa Mungu akaona, hapa sijaona mtoto hizo siku zote zenye nimekaa hapa, basi venye ninaondoka hivi, mwakani majira kama haya hapa kutakuwa na mtoto. Jifunze kutokana na hilo. Kukaribisha mgeni wakati mwingine ni baraka, ni unajikaribishia malaika katika nyumba yako. Si kila mtu unamwona kuwa ni mbaya kwako. Si kila mtu unaona kuwa ako na korona, huyu atakuja niambukiza korona. Si kila mtu anakuwa mwizi. Wakati Yesu alisema nilikuwa mgeni mkanikaribisha, alikuwa anajua kuwa kutakuwa na magonjwa siku hizo za korona. Lakini mbona aseme hivi? Ni kwa sababu sisi tujifunze kitu kupitia, yani tuwe na ule uaminifu mbele zake Yesu Kristo. Sasa basi, jifunze kukaribisha mwenzako. Zaidi ya yote, mkaribishe Yesu Kristo katika maisha yako. Na ukimkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, hakika na kuapia, hakika hautajuta. Ukimkaribisha mgeni, si mganga, mgeni katika maisha yako. Ukimwamini Yesu, ukimkaribisha Yesu katika maisha yako, na kwambiaje, hautajuta. Hakika hautajuta. Maana Yesu hatakuacha venye uko. Najua umekuwa katika hizo mbio huko nje, unadanganywa na watu, unaambiwa twende kwa mganga fulani, twende kwa sijui prophet fulani, twende kwa nani. Leo hii chukua jukumu, umkaribishe mgeni ama umkaribishe huyu Yesu katika maisha yako. Kwa sababu ya kitu moja, prophet hawezi akachukua jukumu la kumkaribisha mtu katika nyumba yako. Ni wewe mwenyewe uchukue hilo jukumu la kumkaribisha huyo mgeni. Maana ukichukua hilo jukumu la kumkaribisha huyo mgeni, ni wewe mwenyewe utakuwa umeamua wewe mwenyewe. Lakini hii ya kuambiwa na mtu kuwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nakwambiaje, hiyo ni kama utakuwa unalazimishwa. Lakini chukua jukumu la kumkaribisha huyu mgeni wetu ambaye ni Yesu Kristo katika maisha yetu. Huyo mgeni mwenye ambaye unasema huyu anakaa kama jambazi. Wengi wetu yani tuko full of judgment. Tukiona mtu tu tayari tunasema huyu anakaa kama jambazi. Ona, yule mama hakuwaona wale kama majambazi. Alisema hawa watu wanakaa kama watumishi wa Mungu. Hakuwajaji vibaya. Wengi wetu tunajaji watu vibaya kutokana na appearance zao. Ukiona tu mtu unaona huyo hapana, huyo anakaa mwizi. Wengi wetu tunajaji watu kupitia appearances, yani muonekano wao watu. Leo hii wacha kujaji watu kupitia hiyo njia. Mkaribishe Yesu. Mkaribishe huyu mgeni ambaye anaitwa Yesu Kristo katika maisha yako. Na wacha nikwambie, ukimkaribisha, uona huo ugonjwa wenye uko nao utahepa. Waona hayo matatizo yenye uko nayo, hayo matatizo ya kinyumba, hayo matatizo ya ndoa, matatizo ya kiafya, matatizo ya umaskini, mkaribishe huyu mgeni ambaye anaitwa Yesu Kristo. Hayo matatizo ya utasa, maana yule mama alikuwa tasa, na wakati alikaribisha huyu mgeni, utasa ukaisha. Nadhani umejifunza kitu. Huyu mama alipokaribisha yule mgeni mwenye ambaye alikuwa anaenda yeye tu alisuspect tu huyo anaonekana kuwa ni mtumishi wa Mungu, na akamkaribisha. Lakini asichojua ni kuwa huo ukarimu wake wenye ambao aliufanya Hata pengine walikuwa wakienda kwa choo hawaoshi choo, ama walikuwa pengine wao ni watu like hawajui kutandika vitanda. Mama yeye asubuhi anaenda kutandika vitanda zao, alikuwa hanunguniki, alikuwa anaenda kuosha choo, alikuwa hanunguniki kwa hao watu. Sasa hii namna gani wameniletea balaa gani? Lakini malipo yake ni ule utasa uliondoka, maana alitamkiwa neno la baraka, akaambiwa wakati hawa wageni wanaondoka ama hawa watumishi wa Mungu wanaondoka, walimtamkia neno la baraka, akawaambia mwakani wakati kama huu ni mtoto utakuwa naye. Ona, kukaribisha mgeni ni baraka. Na wewe Mkristo mwenzangu, tumkaribishe huyu Yesu Kristo kiukamilifu. Wacha ya kuwa unamwekea partition ya kuwa wewe kaa huku, huyu mwingine akae huku. Hakuna mtu ana serve two masters at a go. Hakuna. Sasa basi, wacha Yesu awe mgeni wako katika maisha yako, akutendee hiyo miujiza, akuondolee huo tasa, akuondolee huo maskini, akuondolee hiyo magonjwa yenye inakusumbua. Mkaribishe Yesu kiukamilifu. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako Baba.